Osaka, mji uliopotea, sehemu ya pili. Katika sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo Inspector Jeff, yule kamanda wa polisi wa ajabu, aliweza kung'amua ni wapi kundi la Don Dominic lilikoelekea, huku moyoni akiwa na shauku na hali mpya kulipata kundi lile ili kumkabili mtu yule aliyekimbia Osaka, mji uliopotea, miaka mingi iliyopita. Je, ni nani huyo na kwa nini ipo hivyo? Hii ni sehemu ya pili, tunaendelea. Nikukumbushe tu mtunzi wa simulizi hii ni Bwana Alex wa Milazo na msimuliaji wako ni mimi Director ON kutoka hapa studio za Simulizi Mix, Kinondoni Studio, jijini Dar es Salaam. Wakati Inspector Jeff anatafuta ile kundi la Don Dominic upesi, vijana hao walikata kona kuelekea kiwanja kingine kabla hawajampeleka Alexandra sehemu husika anapotakiwa kwenda kufanya majaribio yake. Walionekana kufurahi wakati wote, waliangua vicheko na mziki mkubwa ulisikika. Zilipigwa ngoma mbalimbali za Amerika, hip hop, R&B na nyimbo nyingine kadha wa kadha. Hata hawakuwa na habari kama kuna mtu wa ajabu anawafuatilia. Hatimaye walifika eneo husika. Ilikuwa ni sehemu ya mkusanyiko mkubwa wa watu, lakini mkusanyiko huo ulipungua pindi tu hilo kundi lilipowasili maeneo hayo. Derek aliketi kwenye meza yake na vijana nao waliketi kwenye meza zao, na mhudumu aliyekuwa akihudumu kwenye baa ile alifika upesi kuwasikiliza mahitaji yao. Boss alikuwa ni Derek, hivyo akaongea na pia vijana wao nao wakatoa mahitaji yao. Na ikiwa upande mwingine Inspector Jeff alionekana akisimama huku pikipiki yake ikiendelea kutoa mlio. Kichwani alikuwa akifikiria, aliwaza na kuwazua aende wapi, kwani alikuwa njia panda. Alitumia dakika 3 tu. Alitumia uwezo wake wa ajabu na kutazama wapi walipoelekea vijana wale, wakati huo moyoni akiwa na shauku kubwa ya kukabiliana na adui yake aliyekimbia Osaka. Alipopata jawabu akawafuata. Sajon, kijana mwenye maajabu, alihisi jambo. Safari hii nywele zilimsisimuka, kitendo kilichopelekea akumbuke jambo lilowahi kumpata pindi alipohisi hali kama hiyo hiyo, ingawa aliipuuzia. Jambo hilo lilitokea miaka takriban 300 iliyopita, zamani sana, huko katika mji wa Osaka. Derek, acheni kufanya upuuzi. Hapa sio salama, yatupasa kuondoka upesi, alisema Sajoni kwa sauti ya juu kabisa. Lakini jambo hilo Derek hakukubaliana nalo. Alikataa katu katu. Zaidi alinyanyuka kwenye kiti na kumfuata na kumwambia, unajifanya wewe na mashetani bro. Kumbuka mimi ndio kiongozi wako baada ya Didi. Hivyo basi unatakiwa uwe mpole na uwe una heshima. Siku ya leo ni muhimu sana kwetu, usitupelekeshe. Maneno hayo yalimfanya Sajoni kushindwa kuongeza neno. Alisimama tu, wakati huo mwili ukizidi kumsisimuka. Moyoni mwake alikosa amani kabisa. Ndipo kwa mara nyingine tena akamwambia Derek waondoke. Kitendo hicho kilimpelekea Derek kumpiga chupa kichwani, ila kabla chupa hiyo haijagusa kichwa chake upesi akapotea na kuibukia sehemu nyingine. Ikiwa muda huo huo napo Inspector Jeff alifika eneo la tukio. Alishuka kwenye pikipiki yake akaizima sambamba na kuelekea ndani ya jengo lile walilomo Sajon na wenzake. Kila alipokanyaga hatua moja, hatua iliyofuata yani ya pili alipotea. Hivyo hivyo mpaka anaingia ndani ya jengo. Pasipo kuuliza alimpiga risasi mmoja wa vijana wa Dominic. Mlio wa risasi ukapelekea kuzuka sokomoko. Waliogopa, kila mmoja alikimbilia alipokuwa anapajua yeye. Yote hayo ni shauri ya kuokoa uhai. Kwa kuwa jopo la watu lilikuwa ni kubwa, ilimuia vigumu kwa Inspector Jeff kumpata adui yake haswaswa Sajon aliyetoweka katika mazingira tatanishi. Si yeye tu bali hata Derek naye aliondoka pamoja na vijana wake, kasoro yule aliyepigwa na risasi. Waliendesha gari lao kwa kasi ya ajabu, na wakati huo huo nyuma Inspector Jeff alikuwa akiwafuatilia kwa mara nyingine tena. Kamanda huyo alipiga risasi 3 mfululizo. Mwisho likatokea jambo. Risasi moja ilipasua gurudumu huku risasi nyingine ikaenda kumpata Sajoni kwenye bega. Vurugu kali iliyopelekea gari kuyumba kushoto na kulia kutokana na kupasuliwa gurudumu. Mwishowe gari ilikwama kwenye mtaro, ilipinduka na moshi mzito ulipaa angani. Punde baada ya kusimama na pikipiki yake, Inspector Jeff aliangua kicheko. Cheko lake lilikuwa likijirudia mara mbili mbili mithili ya mwangwi kwa namna gari ilivyokuwa imepinduka na kuharibika vibaya. Alijua fika genge la Dominic limetoweka, lakini pia alijua fika kazi aliyopewa kuja duniani kumwangamiza Sajon imetimia.
Alichomoa bastola kwenye koti lake kisha akapiga risasi mfululizo kwenye gari ile. Akaangua tena kicheko kisha akanyoshea kidole pikipiki ile aliyokuwa akiitumia kuwafuatilia wakina Derek. Ilipotea kimaajabu na punde si punde naye alichumaa chini, ghafla akapotea. Lakini wakati Inspector Jeff anafanya maajabu hayo, kuna watu walimshuhudia kwa macho yao. Nao walikuwa ni askari wenzake ambao walikula doria ili kujua mwisho wa inspekta huyo na kundi lile la Dominic. Inspector Jeff alipofika ofisini alieleza kitu kilichojili, tena alieleza kwa furaha na tabasamu bashasha, huku makamanda wenzake hata wasimpe hongera yoyote. Jambo hilo lilimtia shaka kidogo. Machale alianza kumcheza ila hakujali. Moja kwa moja alizama mpaka kwenye chumba maalum kwa ajili ya dhumuni la kuvua koti abaki na sare tu. Lakini kabla hajafanya lolote, ghafla akasikia ubaridi kwenye kichwa chake na sauti ikamtaka anyoshe mikono juu. Inspector Jeff, upo chini ya ulinzi kuanzia sasa, aliongea kamanda huyo baada ya kumwekea bastola kwenye kichwa chake. Acha utani kamanda, alisema Inspector Jeff huku akiendelea kuvua koti lake hata asitii amri ya kamanda yule aliyekuwa kamweka chini ya ulinzi. Akalitupa juu kwenye meza kisha akamgeukia akacheka kwa madaha na kusema, tatizo liko wapi kamanda? Mimi siogopi bunduki yako kwa sababu najua haina madhara kwangu. Haupo makini na kazi yako wewe. Muda mrefu nimefanya kazi na nyinyi pasipo kujua mimi ni nani. Mimi sio binadamu wa kawaida, aliongeza kusema Inspector Jeff. Lakini kamanda yule aliyekuwa amemweka chini ya ulinzi hakutaka kusikia ngojala hizo. Alikataa kuamini na ndipo alipomwambia kwa sauti kali, takupasua bongo. Maneno hayo yalimfanya Inspector Jeff kuangua kicheko. Alicheka sana kisha akapotea mure chumbani. Kamanda yule aliyekuwa amemweka chini ya ulinzi alitoka mbio, hakuamini kile alichokiona. Hatimaye ametimia. Yule jamaa hakuwa binadamu wa kawaida, aliongea yule kamanda. Wote walishtuka na kila mmoja alipigwa na butwa. Ndipo walipofungua albamu ya picha ili kutazama picha walizopiga na yeye kama kumbukumbu. Lakini Inspector Jeff hakuonekana kwenye picha yoyote kati ya zile. Walichoka vibaya, sasa wakaamini kuwa hakuwa binadamu wa kawaida. Kimya kilitawala. Katika pekua pekua walibahatika kuona kitambulisho cha Inspector Jeff. Walikiweka kwenye meza na kuanza kukitazama kwa umakini. Wakaona kuwa ni binadamu aliyezaliwa miaka takriban 600 iliyopita. Ikalima kamanda. Kamanda mmoja aliongea. Upande wa pili alionekana Jeff akiwa amesimama katikati ya barabara usiku ule. Alingojea safari ya kurejea Osaka iwadie. Alionekana kuwa na furaha, alitabasamu kwani aliamini ile kazi aliyotumwa na mfalme wa Osaka ameshaikamilisha. Kwa kuwa aliambiwa pindi atakapoweza kukamilisha mpango wa kumuua Saigon atarudishwa Osaka. Sasa alingojea kwa shauku kubwa iletwe njia ya kurudi mji huo uliopotea. Mfalme, tayari nimeshakamilisha kazi yako. Sasa mbona muda unazidi kwenda sioni chochote? Alisema Jeff akiwa na uchu wa kurudi nyumbani Osaka. Jeff alipokwisha kusema hayo, ghafla hali ya hewa ikabadilika. Radi ikapiga na giza zaidi kutanda, sanjali na umeme kukatika jiji lote. Jeff, najua una uchu wa kupata madaraka Osaka, ila sio kirahisi kuyapata mpaka utakapohakikisha kwamba Saigon umempoteza kwenye uso wa dunia. Sauti nzito iliyoambatana na mwangwi iliongea. Inspector Jeff alishtushwa na maneno hayo, kwani yeye alijua fika Saigon ameuawa kwenye ile ajali mbaya ya gari. Mbona sielewi? Ina maana mjaona kile kilichotokea? Alihoji kwa taharuki kubwa. Mtu huyo aliyekuwa akiongea na Jeff aliangua kicheko, cheko la kutisha ambalo alipohitimisha akasema, katika ajali ile wamekufa watu, wamesalimika watu wawili tu. Saigon hajafa, lakini pia kuna binadamu wa kawaida na yeye kanusurika na kifo. Na zaidi, ile pete uliyotakiwa kuirudisha Osaka ipo chini ya mwanadamu. Siku zote binadamu ni kiumbe dhaifu. Nenda rudi mahala pale ajali ilipotokea, kisha kachukue pete ile kabla huyo binadamu hajatoweka nayo. Hapo Inspector Jeff akakumbuka kitu. Mbali na kumuua Saigon, lakini pia alitakiwa achukue pete ile aliyokimbia nayo Saigon. Hivyo basi, pasipo kulemba mwandiko, alikimbia kuelekea kule ilipotokea ajali. Kama ilivyoada, alipotea kila hatua moja. Alipofika sehemu ile, alimuona Alexandra akichechemea akiishia zake, huku nyuma Saigon akimfuata. Itunze pete hiyo, ni pete yenye bahati sana, inaweza kuyabadilisha maisha yako. Sawa Alex?
Aliongea Saigon huku akivuja damu sehemu mbalimbali za mwili wake. Lakini muda mchache baada ya kusema hayo, ghafla ukasikika upepo mkali mithili ya kimbunga. Upesi Saigon akageuka akamwona yule yule adui yake wa kuitwa Jeff akimjia kwa kasi. Kwa uwezo wake wa ajabu akajua dhamira ya Jeff kuwa amejia pete, na sasa akajiandaa kumkabili ili Alex afike mbali na atoweke na pete ile yenye miujiza mingi kweli kweli. Alex, kimbia brother, alipaza sauti Saigon na kisha akanyosha mkono wake juu na ghafla kwenye kiganja ukatokea upanga. Upanga mkali uliotapakaa nembo za mafuvu. Kwa kuwa Jeff alikuja kufanya mambo mawili kwa wakati mmoja, aliona ipo haja ya kuanza kuitoa pete kisha amuue Saigon. Lakini mambo yakawa sio mambo. Saigon alimtia vikwazo na ndipo naye alipoamua kuomba silaha kabambe kutoka Osaka. Ikiwa muda huo Alexandra akiendelea kutokomea na pete ile iliyotoka Osaka. Lakini punde si punde nguvu zilimuishia kijana huyo, akashindwa kuendelea na safari, hali ya kuwa mpambano ulipamba moto baina ya Saigon na Inspector Jeff. Jeff alihitaji pete ile kwa vyovyote vile. Mambo hayo ilikuwa ni patashika nguo kuchanika. Ugomvi ule wa Saigon na Inspector Jeff uliendelea wakati huo Alexandra na yeye alianguka chini na kushindwa kuendelea na safari. Alianguka kando kando ya barabara, alikata tamaa kabisa huku moyoni akijua fika kifo ni halali yake. Lakini wakati yupo hoi bin taban, ghafla kwa mbali aliona tochi mbili zikimfuata mahali alipo. Akageuka tochi zile. Lakini wakati yupo hoi bin taban, ghafla kwa mbali aliona tochi mbili zilizomfuata mara pale alipoanguka. Tochi zile hatimaye zilimfikia na kumwacha hatua kadhaa mbele zikasimama. Ilikuwa ni gari ndogo aina ya Toyota yenye tela nyuma, na punde akashuka mtu akiwa amevaa koti kubwa jeusi. Mtu yule alijiongea pale alipoangukia Alexandra, na alipomkaribia akachomoa tochi kwenye koti alilolivaa, akaiwasha na kumulika. Akapata kumuona Alexandra akiwa na majeraha mbalimbali usoni na sehemu nyingine za mwili wake zikiwa zimetapakaa damu. Damu nyekundu na damu ya kijani pia. Mwanaume huyo alishtuka, akatazama kulia na kushoto akiwa mwingi wa wasiwasi, na wakati huo Alexandra akiomba msaada kwa sauti ya chini kabisa. Mwanaume huyo alikuwa ni bubu, yaani hawezi kuongea. Roho ya huruma ikamtanda na kuchuchumaa, akamshika mkono kisha akanyanyuka moja kwa moja mpaka kwenye gari lake, akawasha gari na kuondoka naye. Mlipuko mkubwa ukasikika, mwanga mkali ukapaa angani. Gari lile lililopinduka likateketea na vijana wale wote waliokuwa wamenasa ndani ya ile gari. Huku upande wa pili nako mambo yalikuwa si mambo baina ya Saigon na Inspector Jeff. Binadamu wa ajabu waliopo kwenye uso wa dunia wakitokea katika mji wa Osaka, mji uliopotea. Walipigana kwa silaha za ajabu ajabu. Kila mmoja alionyesha umahiri, lakini Jeff alionekana kukata pumzi, jambo ambalo lilimpelekea Saigon kumudu mpambano kwa umahiri mkubwa. Jeff, sio rahisi wewe kupigana na mimi. Hili ni funzo tosha kwako wewe na wale watu waliokutuma uje kunifuatilia hapa duniani, alisema Saigon kwa sauti yenye uchovu iliyojaa ushujaa ndani yake. Naye alikuwa hoi bin taban, shauri ya kuvuja damu nyingi sehemu aliyokuwa amepigwa na risasi. Inspector Jeff aliangua cheko akiwa chini hata asiweze kunyanyuka. Alicheka sana, cheko la ajabu ambalo lilizua taharuki katika jiji la Arusha usiku ule wa manane. Tetemeko lilizuka, manyunyu ya mvua kwa mbali yakaanza kushuka sanjari na ngurumo nzito kupaza mara mbili zaidi ya awali. Kwenye kiganja chake cha mkono wa kulia alikuwa ameshika kitu. Kitu hicho kilimpa ujasiri wa kujiamini, jambo ambalo lilipelekea kuangua kicheko kile. Sitokufa Saigon, bali wewe ndio utakayekufa. Zaidi umemponza yule binadamu uliyemkabidhi ile pete, alisema Jeff sambamba na kunyanyua mkono wake ule ule alioshika kile kitu. Ilikuwa ni sindano yenye dawa ya kuongeza nguvu. Saigon alipoiona ile sindano alishtuka sana. Upesi akatazama upande wa kulia kwenye kifua mahara alipokuwa amehifadhi. Mshenzi sana wewe, umejua kunihadaa.
Lakini Jeff, tambueni kuwa ipo siku Osaka itakuja kupotea moja kwa moja, alisema Saigon baada ya kuona ile sindano ya kuongeza nguvu aliyokuwa nayo ipo kwenye mikono ya Jeff. Inspector Jeff akajichoma sindano ile, akagumia maumivu akipiga yowe, kisha akasema, muda wako umekwisha, duniani haupo na Osaka hautokuwepo. Kazi nyepesi niliyobaki nayo kwisha. Kusema hayo, uradi ikamrarua Saigon na kusambaratika vipande viwili. Baada ya jambo hilo, Jeff akacheka na punde si punde akapotea mara hapo. Sasa hali ya hewa ikawa shwari kabisa. Umeme ukarejea kwa mara nyingine tena sambamba na tetemeko lile kuyeyuka kabisa. Palipo pambazuka, karibu vyombo vyote vya habari viliripoti kuhusu maajabu yaliyotokea usiku uliopita. Kilichoshangaza zaidi ni kuona damu ya kijani iliyothubutu kupausha eneo lile ilipodondokea. Wakati jambo hilo likiacha watu midomo wazi, kwingineko katika nyumba moja katikati ya ile jiji palikuwa na mzozo mkubwa ukiendelea. Huu ni upuuzi kabisa. Mtu huyu tukiendelea kumfuga hapa ataweza kuletea matatizo. Na kuomba jioni ya leo ukamtelekeze sehemu yoyote ile, la sivyo nitakufukuza kazi. Aliongea mtu huyo kwa sauti ya juu. Alikuwa ni mwanamke wa makamo. Maneno hayo alikuwa akimwambia jamaa yule asiyekuwa na uwezo wa kuongea japo kusikia alisikia vizuri. Jamaa huyo alijikuta akiingia kwenye mgogoro na bosi wake baada ya kumpa msaada Alexandra, na jamaa huyo aliitwa Bula. Bula akatikisa kichwa ishara ya kukubaliana na matakwa ya bosi wake. Jifunze, sio kila mtu lazima kumpa msaada. Ipo siku msaada wako utakutia matatani. Je, kama huyu mtu amekuja kutupeleza tunaishi wapi? Aliongeza kusema mwanamke huyo na kisha kuingia chumbani kwake. Moyoni alikuwa na mashaka juu ya Alexandra. Alizani kijana huyo huenda kuna kitu amekuja kukifanya kwenye nyumba yake, na hivyo akafikiria kumpoteza kabla hata ya muda ule aliyomwambia Bura akamtelekeze haujawadia. Upesi upesi akampigia simu Dominic kwa dhumuni la kumtaka atume vijana wake ili waje kummaliza Alexandra ambaye hali yake bado ipo mahututi. Mwanamke huyo nguli wa kusambaza madawa kulevya hakujua kama kundi lile tata la Don Dominic limeangamia na amesalia Alexandra peke yake, lakini pia hakujua kama Alex naye ni mmoja kati ya watu waliokuwa chini ya Dominic. Simu ya Dominic iliita mpaka ikakata. Mwanamke huyo hakukata tamaa kwa mara nyingine tena, akampigia huku moyoni akiwa na shauku kubwa ya kutaka kuwasiliana naye ili ampe kazi hiyo ambayo ipo nje ya biashara wanayoifanya. Hatimaye simu ikapokelewa. Hello Dominic, kuna kazi hapa. Baada ya kupokelewa simu, mwanamke huyo aliongea kwa ujasiri mkubwa. Aliyepokea simu hiyo hakuwa Dominic kama mwanamke huyo alivyokuwa anadhania, bali alikuwa ni yule binadamu wa ajabu kutoka Osaka, Inspector Jeff. Ila sauti iliyosikika masikioni mwa yule mwanamke ilikuwa ni sauti ya Dominic. Wakati mwanamke huyo anamuelezea hali halisi namna ambavyo mwajiriwa wake alivyomsaidia mtu asiyemtambua, upande wa pili Bula alipoitazama ile pete aliyoivaa Alexandra, ghafla kwa mbali akakumbuka jambo la miaka takribani 300 iliyopita, zamani sana. Je, ni jambo gani hilo? Au Bula naye ni wale wale? Kwa nini na vipi Jeff atafanikiwa kumtoa? Alikumbuka namna gani alivyokuwa akiishi Osaka. Moyoni alitamani arudi kule, lakini hakuwa na uwezo, kwani aliletwa duniani kwa dhumuni la kufanya kazi na mwanamke huyo aliyekuwa akimfuga. Aliitwa Madam Macrina, mwanamke ambaye alikuwa akijishughulisha na kazi ya kuuza madawa ya kulevya. Mwanamke huyo aliishi na Bula pasipo kujua kwamba ni mtu wa ajabu aliyetoka Osaka. Bula akatikisa kichwa ishara ya kukubali jambo fulani. Moyoni alijua pete hiyo imetoka kwa nani, hivyo akahitaji kujua wapi alipo mtu yule aliyempa pete, kwani alimfahamu fika. Lakini wakati Bula anawaza jambo hilo, ghafla nje ya nyumba ikasika pikipiki ikiwasili mara hapo. Punde si punde ikazimwa. Kupitia kioo cha dirishani akamwona mtu akipita. Machale akamcheza na upesi upesi akamfunika shuka Alexandra pale kitandani, kisha akambeba begani, akapita mlango wa nyuma kwa dhumuni la kutoroka naye. Kwenye gari lile analolitumia kusambazia madawa ya kulevya akamweka, akaliwasha kisha akaondoka naye mara hapo. Ikiwa upande wa pili Inspector Jeff akaingia kuonana na Madam Macrina, na muda huo Jeff alikuwa kwenye sura ya Don Dominic. Ghafla maongezi yao yalisitishwa na sauti ya gari. Kwa sauti ya juu Macrina akasema, ndio huyo anamtorosha, kama jizati kumaliza kazi mwenyewe Dominic.
Madam Makrina alisema huku akinyanyuka kwenye kiti na kusogelea dirishani akimuona Bura akiondoka na mtu yule aliyetaka muue upesi, akiamini kuwa uwepo wake pale unaweza kuharibu mikakati yake. Kufumba na kufumbua, Jeff alionekana nje. Akawasha pikipiki yake ikagoma kuwaka, akarudia tena na tena. Safari hii ikakubali, hima akamkimbiza Bura. Nia yake ni kuipata pete ile aliyokuwa nayo Alexandra. Patashika nguo kuchanika ikazuka. Bura aliendesha gari kwa kasi ya ajabu, huku Jeff naye akionekana kuongeza gia moja baada ya nyingine, sanjari na kuacha hofu upande wa watu waliokuwa wakishuhudia kwa macho yao. Mioni mwao wakahisi huenda ni sinema inaigizwa. Kupitia kioo cha pembeni cha gari ama side mirror, Bura akapata kutambua mtu yule aliyekuwa anamfuatilia. Akatikisa kichwa ishara ya kukubali jambo fulani, kisha akakunja kona kuingia barabara za uchochoroni. Hivyo hivyo Jeff naye akaunga. Hatimaye Bura akatokea barabarani huku mwendo ukiwa ni ule ule wa kasi. Jeff naye akatokea vilivyo. Wakati huo kwa mbali vikasikika ving'ora vya jeshi la polisi. Mbele zaidi likapita kundi la watu likimkimbiza mwizi muda ule. Bura hakuona hatari ya kuwagonga. Alipita upesi, lakini upande wa Jeff juhudi zake ziliota mbawa, kwani jopo lile la watu lilikuwa limeshavagaa barabarani, hivyo akashindwa kupenya. Nitawapata washenzi wakubwa nyinyi, alijisemea Jeff baada ya juhudi zake kuota mbawa. Ndani ya hospitali ya Mount Meru, Bura akaingia na gari lake. Jopo la wauguzi likaleta kitanda maalum cha wagonjwa cha magurudumu manne. Akachukuliwa Alexandra na kulazwa kwenye kile kitanda na kukimbizwa kwenye wodi ya wagonjwa mahututi, yani ICU. Bura akabaki nje akitazama usalama. Alikuwa na wasiwasi tele akidhani kuwa Jeff anaweza kuvamia wakati wowote. Wakati anawaza jambo hilo kutokea wakati wowote, ghafla akamwona mtu kwa mbali akiambatana na nesi aliyekuwa ametoka kwenye moja ya wodi. Mtu yule alionekana kuwa na mashaka, alitembea haraka haraka akiwa muda huo huo Bura naye akamfuatilia ili amjue ni nani. Naam, alikuwa ni yule yule kiumbe wa ajabu anayejiita Inspector Jeff. Baada ya tafuta tafuta ya hapa na pale, hatimaye aligundua mahali alipo Bura na Alexandra. Jambo la kwanza, alimuua mmoja wa wauguzi kisha akachukua vazi lake alilokuwa amelivaa muuguzi yule akalivaa. Kufumba na kufumbua, akamuona muuguzi mwingine, akamvuta na kumbana na kisha akampa onyo. Kwanza lazima ujue mimi sio binadamu wa kawaida. Nipo hapa kwa lengo moja tu, alisema Jeff. Sauti aliyokuwa akitoa ilikuwa nzito tofauti na ile aliyokuwa akiongea siku zote. Wewe ni nani na unataka nini? Aliuliza muuguzi huyo ambaye yupo katika himaya ya Jeff. Utanijua tu, lakini kwa sasa sihitaji maswali yoyote yale. Fuata kile nitakachokisema. Nenda kwenye wodi namba 6, kuna mgonjwa. Katika kidole chake kuna pete. Nenda kamvue pete ile kisha niletee, alisema Jeff, na kisha akamwachia muuguzi huyo ambaye alionekana kujawa na woga shauli ya sauti aliyokuwa akitoa. Pasipo na kupoteza muda, muuguzi yule alitia agizo. Akaelekea kwenye wodi ile, lakini alipofika tu akakuta jambo lila tofauti kabisa. Hakumuona mgonjwa. Upesi akapanda ghorofa ya 3, akatazama chini kuiona ile gari iliyokuwa imemleta ikiishia zake. Haraka haraka akarudi kumpasha habari Jeff, naye akatoka upesi akidandia pikipiki yake. Mambo yakawa ni yale yale. Baada ya mbio ndefu, mwishowe gari ya Bura ikaishiwa na mafuta. Sasa akashuka ili kupambana naye ana kwa ana. Bura, pole sana bro. Mbio za sakafuni huishia ukingoni. Mlishindwa kutambua kukimbilia duniani sio suluhisho. Afadhali nimekupata na wewe, japo uko kwenye mpango wa lengo langu, ila sitokuacha salama kama nilivyoshindwa kumwacha salama Saikon. Aliangua kicheko Jeff mara baada ya kusema maneno hayo. Alipokatisha cheko lake akachomoa silaha kali yenye mionzi mikali tayari kwa dhumuni la kumyeyusha Bura. Alitumia silaha ile kali akiamini kuwa ndio silaha yenye kuweza kumua Bura kwa kuwa sio binadamu wa kawaida. Alifanya hivyo kisha akamfuata Alexandra kwa dhumuni la kuchukua pete ile, na kabla hajamfikia Alexandra akazinduka kutoka usingizini. Nini kiliendelea? Ni ndani ya simulizi nzuri Osaka, mji uliopotea. Usikose kuungana nami katika sehemu ya 3 kujua nini kiliendelea. Mimi ni Director Owen, mtunzi ni Alex wa Milazo, na hapa ni Simulizi Mix.